Gonga nataka kusema, nasema nisiseme, lakini hamwezi kuelewa kama sikuambieni. Ikapigwa marufuku East African Muslim Welfare Society, ikaundwa BAKWATA. Hiki ndicho kilichokuwa nakihofia kukieleza, lakini kwa kielezo kifupi mwelewe. Miradi yote ile ya elimu pamoja na mali zote za Waislamu, na zilikuwa mali nyingi, serikali ikaamua ziende BAKWATA. Najua nyinyi walevu ni wadogo, lakini huwa mnasikia sikia manung'uniko, hamkosi kuwa mnasikia manung'uniko kuhusu BAKWATA. Sababu ni hii, kuwa nia ya kuundwa kwake haikuwa kuwa kuwapeleka Waislamu mbele, kwa sababu ingekuwa nia ni kuwapeleka Waislamu kwenye maendeleo, wasingeivunja wakati Waislamu wanajenga chuo kikuu. Kwa hiyo mradi wa chuo kikuu ukafa na mradi wa shule zote ukafa. Waislamu wakarudi nyuma kuliko wakati wa ukoloni. Ikawa hata ukitaka kujenga shule lazima upate kibali kwa BAKWATA. Sasa vijana wakaona sasa tuingie mle mle na sisi kama Waislamu tuonyeshe juhudi zetu. Sasa hapo ndipo wanapatafuta, wakaamua shule nne ambazo zilijengwa na East African Muslim Welfare Society wazibadili ziwe shule za Kiislamu. Shule zetu baada ya kukosa usimamizi zikawa maarufu, umaarufu wake ulikuwa umaarufu wa kushika mkia na mambo yasiyokuwa na maana, kwa sababu kama mkiwa hamna waongozi madhubuti, basi na mambo yenu yote vile yatakwenda ovyo ovyo. Waislamu kwa mwaka ule zile shule ziliposhikwa na vijana hawa, zikaanza mambo ya tuition na nini na kurejesha nidhamu kwenye shule zetu. Shule ya Islamu ukiona lazima ujue kama shule ya Islamu. Mimi leo nikikaa hapa nikitazameni namna hii, unajua mtu mzima, ukiwa mtu mzima machozi yanakuwa hayakubali, hata kama ulikuwa ujana wako ulikuwa na roho ngumu kiasi gani. Nikitazama nyuma kule, nikiona mama zangu wakipiga hijabu zao, nikiwaona vijana wa Kiislamu tulia namna hiyo na kanzu zenu, ni kuwa napata tamaa kuwa sisi Mwenyezi Mungu atakapotuchukua hii dini tutakuwa tumekuachieni ikiwa salama kama wazee wetu hiyo wakati yote ukoloni walivyotuachia dini hii, sisi tuko salama, kwa sababu katika makubwa waliofanya wazee wetu ni kule kujizuia sisi watoto wao tusiritadi kwa sababu ya elimu, tubakie na Uislamu wetu. Aboud Jumbe anasema siku moja alikuwa anamsindikiza Mwalimu Nyerere ya ndege anasafiri, akamwambia, alikuwa makamu rais Aboud Jumbe, Nyerere akamwambia, nataka ushughulikie suala za shule za Kiislamu zilizofanywa seminari zote zirudi kwenye hali yake ile ya mwanzo, kuwa wanafunzi wa dini zote wanaruhusiwa kusoma pale. Wakati huo kanisa lina seminari zaidi ya 100 na zimedumu zaidi ya miaka 100. Waislamu shule zao nne tu zikawa zimeleta matatizo. Akaitwa katibu mkuu wa BAKWATA Sheikh Mohamed Ali Nuru, wakaitisha kikao nyumbani kwa Aboud Jumbe, na kikao hicho.
Bwana kafanya makubwa ya kuwasaidia Waislamu katika elimu katika hali ngumu kabisa. Kaambiwa Sheikh Mohamed Ali, kuna lawama hapa kuwa umeingiza vijana katika BAKWATA ambao sasa wanaleta shida katika nchi hii ya kupitanisha serikali na Waislamu. Kwanza nataka hizo shule zirejee katika hali yake ya mwanzo. Akasema mimi siwezi kuzivunja hizi shule, kama serikali inaweza serikali. Kufanya kisa kiwe kifupi ni kuwa shule hizi zikarudishwa katika hali yake ya zamani. Kila mtu anaweza kuingia pale akasoma. Kwa wenzetu kule kwenye shule sekondari zao sisi hatuingii, lakini hizi zetu wanaingia. Sasa hii ni yako mengi, hili nilitaka ni kuhusieni kuwa kila mnapopata shida basi mshukuru na muombe Allah aziimarishe hizi shule zetu na ziwe bora zaidi ya ubora na zijengwe nyingi, kwa sababu huu ndio msingi wa nchi yetu. Nadhani mnielewa kwa hivyo. Lazima mkalama mrefu kidogo, lakini naona nikwambie hili ili mpate kujua huko tulikotoka na imekuwaje leo nyinyi mko hapa. Sikutaka kwenda kwenye mengine, kuwa hata hivyo si kama walituachia, tukawa na changamoto na baraza la mitihani la taifa NECTA. Shule zetu zinafanyiwa kejeli, shule zetu zinahujumiwa. Wanasema wale vijana waliokuwa wanasahisha mitihani wanakaa kwenye chumba kama hiki kusahisha mitihani. Basi inapofika shule zetu unapigwa mnada, jamani, sasa tunaingia kwenye shule za maustadhi, tunaingia kwenye shule za maustadhi sasa jamani. Hapa jamani, mbona tumesahisha shule nyingi tu, hatukusikia kusema jamani, wewe sasa shule za walokole hatukusikia kitu gani? Lakini basi wangeishia kwenye istizai, wakawa wanahujumu shule, na wakati mwingine wanatufanya sisi wajinga. Sisi wajinga. Wale vijana wakawa wanakusanya ushahidi na ushahidi wakaufikisha kwa Waislamu. Jamani, hata mkijenga shule 1000 hapa, kule chuo kikuu si hatufiki, kwa sababu wale vijana wetu hodari, nyinyi mna majina mnaita vipanga, wakipambana na hawa watu wa NECTA inakuwa bure. Kuna mzee mmoja kanifahamisha, kijana mmoja anasema hawa watu wana mbinu nyingi sana. Kunakuwa na mitihani, mnafanya pepa tatu wakati mwingine, na nyinyi mnajua zaidi yangu mimi nimesoma zamani. Sasa inapelekwa kusahihishwa moja, zile mbili zinakwenda kuchoma moto, vipi utapasa? Ndio namuona huyu kijana, mbona alikuwa hodari, vipi kimemshinda mtihani? Wote. Na miaka 10 iliyopita sasa, mwaka wa 31 32, yakafanyika maandamano makubwa. Nyinyi mko wadogo, hamwezi kukumbuka. Yalifanyika maandamano makubwa dhidi ya baraza